Sayuni, Sayuni, Sayuni masikani ya Baba. Sayuni, Sayuni, Sayuni masikani ya Baba. Kwamba kwa Roho, e Baba unirehemu nami aingie Sayuni.
Kwa mahubiri na maombezi yake yanayosambaratisha utawala wa giza na mateso kwa wenye kuamini.
Njooni kwangu nyote msumbukao na mizigo mkuelemewa, mimi Yesu nitawapumzisha. Haleluya.
Usikose kushiriki katika kusanyiko kubwa la maombezi na upako kesho Jumapili kuanzia saa 4 asubuhi. Watu wote wenye shida mbalimbali wataponywa na kufunguliwa. Hii ni katika ukumbi wa GRC Ubungo Kibangu, Riverside kwa Mzee wa Upako. Njoo wewe, njoo na rafiki yako. Watu wa makabila yote na dini zote, karibuni.
Ninawasalimu pamoja kwa jina la Yesu. Nianze au tuanze pamoja kusema safari hii itakuwa zamu yetu. Safari hii kubarikiwa itakuwa zamu yetu. Haina maana hatujawahi kubarikiwa, lakini Biblia mahali pengi pengine popote inasema utukufu wa nyumba hii utazidi ule wa kwanza. Unajua binadamu tuliumbwa kwa makusudi kamili, na kwa mahesabu ya Mungu maisha yetu si marefu sana, 70 mpaka 80. Lakini wale ambao walibarikiwa walifika mpaka 100 na kitu. Kwa sababu muda huu ni mchache sana, 70 mpaka 80. Kwa vyovyote tumekuja duniani kwa makusudi kamili. Ingekuwa tumekuja tu kuishi, basi huenda tungepewa umilele. Lakini kwa maana tumekuja kwa muda fulani, iwe inazidisha wazi tumekuja kwa sababu ya kusudio maalum. Ndio maana duniani tu wapitaji. Haleluya. Lakini huwezi kutuma watu wako mahali fulani ukiwa na nia ya kuwadhalilisha au kuwaumiza. Unawatuma na unagharamia kutumwa kwako, gharama ya wao kwenda huko unakotaka waende na kuwa juu yako. Ndio maana maandiko yanasema Mungu anashughulika sana na masuala yetu. Lakini pia anasema Yesu kitabu cha Mathayo 12, nani anapeleka jeshi mahala asipoligharamia? Akipeleka jeshi mahala anahakikisha analigharamia jeshi lake. Mathayo 12. Ndio maana Wakristo wanaamini gharama ya sisi kuendelea kuwepo tukitekeleza ule mpango wa Mungu ilishalipwa. Unajua katika maisha kuna hivi, kuna maskini na matajiri.
Mtu yoyote ambaye anataka baada ya miaka fulani awe tajiri, bila kujali anafanya kazi wapi, kwa sababu haina maana ukiwa mfanyakazi wa umma basi umeandikiwa kuwa maskini. Swala la kuishi kwa mshahara wako ni maamuzi yako mwenyewe. Kwa mimi ni mwalimu, mshahara wangu mdogo, hao ni maamuzi yako. Bado na muda wa ziada sana, na ule muda wa ziada unaweza kuutumia kuongeza kipato. Kwa nasikiza habari za mtu mmoja ni mwalimu, dada mmoja ni mwalimu, anafundisha shule, masaa ya ziada amefungua kampuni yake ya furniture za chuma. Anachonga meza, viti vya chuma, makabati ya chuma, lakini ni mwalimu. Na duka lake la maua, anauza maua, lakini ni mwalimu. Sasa mtu ambaye baadhi ya mambo anataka awe tajiri, mtu yote mwenye kaulu, mwenye huluka hiyo, mwenye aiba hiyo, mwenye hali hiyo, huwa awekezi hela katika matumizi. Fedha yake nyingi anawekeza katika faida. Sisi marofa fedha yetu nyingi tunawekeza kwenye matumizi. Ukipata 10,000 unakula 8,000. Lakini wenzetu wale ambao Mungu aliwaumba sawa sawa watutawale wanawekeza kwenye vitu, mashamba. Tunakwenda kubarikiwa. Tunakwenda kuwa matajiri. Katika siku zetu chache tulizopewa kukaa duniani, tunakwenda kuwa matajiri. Hata kama wewe usijiwekee mipaka, kwa mimi ni mtumishi wa umma, Mungu atakupa akili ya ziada. Kama huyu mama ambaye amefungua kiwanda cha furniture, ni mwalimu, lakini ikifika jioni ya majiri vijana wanatengeneza furniture, anauza, anaongeza kipato. Ndio. Ndio. Tuko wengi hapa na kila mmoja na ulimwengu wake, lakini nakukaribisha kwenye ulimwengu wangu. Wasioamini maneno haya haya, tunakwenda kuwa matajiri, wakiyasema watu wa dini zao watapiga makofi, lakini akisema mtu wa dhehebu lingine wataita ni utapeli, ni kudanganyana tu. Lakini ni heri anayesema tunakwenda kuwa matajiri kuliko anayesema rizika na umaskini wako. Maana hata maskini anakwenda mbinguni, nakubali. Lakini safari ya maskini kufika mbinguni huwaga ngumu sana, na uwezekano wa maskini kufika mbinguni ni mdogo sana. Sikiliza. Utaniambia mchungaji, Bwana Yesu alisema tajiri ndio ngumu. Hakuwa na maana na utajiri wa fedha na dhahabu, ngamia, kondoo na mashamba. Utajiri ambao Mungu aliusema, yani umesheheni usengenyaji, umesheheni umbea, nao mengine kadhalika na kadhalika, una mizigo mingi ya dhambi, wewe ndio tajiri ambaye hautapenya katika ufalme wa Mungu. Mwalimu akizungumzia umaskini, anazungumzia umaskini wa roho. Maskini wa roho kila wakati anajihisi ni muhitaji mbele ya Mungu Baba, na kila Jumapili anakwenda kuchaji kwa transformer Ubungo Riverside.
Tuelewana tu. Lakini ninasubutu kuyasema yaliyowekwa moyoni mwangu ya kwamba tunakwenda kuwa matajiri. Hatima maisha yetu si umaskini. Sisi ndio utakuwa ni watu ambao tunapiga suti kali katika jiji la Dar es Salaam, jiji la Dodoma, jiji la Mwanza, jiji la Arusha, jiji la Tanga, jiji la Mbeya. Sisi tutakuwa tunapiga suti kali tena kwa fedha ya halali. Mimi nina gari yangu moja Mercedes Benz. Wiki iliyopita nabadilisha zile taa zote. Nimeletewa taa za 1,200,000, lakini zina risiti. Nikinunua taa hizi za 1,200,000, kwanza nitakuwa nimepeleka madawa vijijini. Kwa maana serikali itatumia kodi yangu kununua madawa. Kwa hiyo nitakuwa nimeokoa afya ya mama na mtoto kupitia Wizara ya Fedha na Mamlaka ya Mapato. Maana haba na haba hujaza kibaba. Wakitokea waaminifu kama mimi 10 au milioni 1 au milioni 5 au milioni 30, nchi hii itakuwa tajiri kwa kodi tu. Tatu, nimejenga barabara kule kwetu mpaka leo Mbeya, ambako na uhakika na Tarime na Musoma, mpaka leo bado kuna wanawake wanapelekwa na basikeli kwenye zahanati, maana hakuna barabara. Nitajenga barabara, nitakuwa nimeshiriki kujenga barabara za kupakia wanawake wajawazito. Ndio. Ndio. Tatu, yule bwana anayeuza taa milioni 1,200,000 ameajiri vijana zaidi ya 30. Nimehudumisha ajira ya watu 30. Tatu, amepanga jengo Kariakoo. Nimesababisha mwenye jengo apate hela yake asomeshe watoto. Ndio. Unapoamua kwenda kuwa tajiri, pata baraka za utajiri, cha kwanza jipange kuwa miongoni mwa watu waaminifu. Kwa mimi nitakuwa mwaminifu. Haleluya. Sasa mzee wako, mambo ya kodi na kuhubiri yanahusu nini? Kodi imo katika Biblia. Na mara nyingi usitegemee kuwa na watu wa sadaka kanisani. Kitendo cha watu kukataa kutoa sadaka kwenye Injili ni kwa sababu hawana utamaduni hata kulipa kodi. Mtu ambaye anapeka kodi kwenye serikali atakuwa wa kwanza kupeka zaka kanisani. Ndio. Ndio. Kabisa. Watu wanahangaika tu, watu hawalipi kodi, hawalipi kodi au hawatoi sadaka. Waafrika kwa ujumla wetu wote hatuna hulka ya utoaji. Sisi ni kama wale makinda ya ndege, nasubiri kupokea toka Ujerumani, toka Italy, toka Uingereza. Yaani wafanye kazi wengine, si kazi kupokea tu. Mkipewa masharti, oh, masharti magumu. Sivyo. Ukitaka upate heshima duniani, kwenye familia, kwenye mtaa, kwenye ukoo, jifunze, jiandae kuwa na maisha kujitegemea. Wekeza kwenye vitu, mashamba, magari. Hey. Ukipata 10,000, kula 200. Zingine weka kwenye maendeleo. Haitakuwa hivyo, hautakuwa hivyo miaka 20 ijayo au 10 ijayo, utakuwa mbali. Sio ukipata mshahara cha kwanza unasema sijaenda saluni siku nyingi. Umepata mshahara saluni. Kama kwa yule jirani umemuona ameweka nywele zimekaa namna hii.
Hizo nywele umetengeneza wapi? Ah, hizi sio shilingi ngapi? Afu 20. Ah, ngoja nitaziweka weka zitafika tu. Weka weka sana hizo hela, weka weka zifike. Anza mradi hata kwa kienyeji wewe. Hata mradi tu wa kuku. Ukiwa na kuku wake wale kuku wako wale watatu, wanne, watano, waombee. Waambie Mungu abariki kuku wangu hawa. Ndio nimeanza hapa. Nakumbuka sana mzee upako Jumapili iliyopita aliimba kuna mji Sayuni, kuna viwango vingine, kupitia kuku wangu hawa Mungu nisaidie niende viwango vingine. Kama kuku au chochote au chochote. Jamani, kwani kuwa afisa afya ndio kuna kuzuia usifungue hata kamradi kakushona viraka pale? Unakuwa na virani vyako 5, 6, 7 mahali. Ah, mimi afisa afya wa wilaya ndio unazuia usikamradi pale. Jamaa mmoja ananifurahisha, anaitwa Fabian, huwa anakaa pale. Anafanya kazi kule bandarini. Amefungua duka la vifaa vya ujenzi Kigamboni. Kanunua na bajaji 3. Anafanya kazi bandarini akiwa na bajaji 3. Zimeandikwa tutashinda. Ana duka la ujenzi imeandikwa tutashinda, sio hardware, sio nini. Lakini anafanya kazi bandarini. Tunakwenda kuwa matajiri. Tunakwenda kuwa matajiri. Na ole wake atakayepanga njama kuhujumu kauli hizi. Ole wake. Ole wake. Maana tuna moto kwa binadamu. Yo yo yo. Nafahamu mfungwa aliyekaa jela sana, ukimwambia uko huru huwa haamini. Hata kuku kama amefungwa sana namna hii, mfungulie, ametoka toka huko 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 alikotoka Singida, amefungwa hivi, afu sasa mfungulie, si ameingia pale kwenye uwani, ah, kuku umefunguliwa. Huwa watembei hivi, anaanza atakaa kama dakika 3, bado zile hisia za kamba bado anazo tu. Baadaye aanze kutembea, sijui lugha yenu, si ni Kiswahili au ni Kihe, anaanza kunyotoka nyotoka hivi, bado anaanza kama amefungwa. Najua ni ngumu sana kumhubiri Mwafrika kwamba unakwenda kuwa tajiri. Watatafuta kila andiko, kila namna, na wameaminishwa kwamba utajiri ni ishara, ni dalili kwamba mtu huyu, mtu akiwa tajiri maana sio mwadilifu. Ukitaka uonekane wewe mwadilifu katikati ya umaskini wetu huu, uwe maskini tena wa mwisho. Ni huzuni sana kuwaita watu maskini ndio waadilifu. Nachokataa ni fedha hii ya utakatishaji fedha ya TRA, ya mamlaka ya mapato, ya wizi, ndio naikataa. Lakini fedha mashamba yetu ya Kilosa ije sana tu. Na uumbaji wa Mungu utatuhimiza, japo tutaanza katika uchache, lakini naamini tutaishia kuruka kama tai. Kwa nini inatupasa kuwa matajiri? Kwa kuwa utajiri uleta kusikilizwa. Ukishakuwa tajiri, kusikilizwa ni lazima. Na hakuna raha kama kusikilizwa. Nimekushiriki misiba kaza wa kaza ya Dar es Salaam hapa. Kuna watu wakiingia ambako unawaonea raha.
Wanavyokaribishwa. Wanapewa na mic. Fulani aongee, we umekaa. Tunayo furaha sana, tumeona fulani maturubai amekaa hivi, maua nini na nini. Naomba azungumze alivyomfahamu marehemu, na fulani azungumze. Inaleta raha kusikilizwa, inaongeza maisha. Lakini we hata kujulikana upo haijulikani. Nini? Huna ndururu, huna mapeni, huna franga. Papa, tafuta franga. Ukipata faranga basi utasikilizwa, utasikilizwa. Na ndio maana nasema tunakwenda kuwa matajiri. Hatutazaa mapooza, hatutazaa yanayokufa, tutazaa yanayomea. Haleluya. Hatuwezi kuzaa mapooza. Mtu mmoja ananiambia hapa katika barua zangu hizi, anasema mchungaji, niombee nipate mdhamini. Kijana mmoja jana ananiaga, anasema mchungaji, sitakuja kwenda kwenye mnada wa ufugaji huko. Lakini anasema mchungaji, mafundisho yako na maombi yako yamenisaidia sana. Sasa namiliki shamba kubwa sana la kunepesha mifugo wa ng'ombe. Sijui wapi Morogoro pale. Naposema tunakwenda kuwa matajiri, maana yake hatutazaa mapooza. Kama kuna kitu kinaitwa nyota ya utajiri, basi hizo nyota za utajiri zitakuwa upande wetu sisi. Duniani matajiri wote walifanya vikao, wakazungumza malengo yao ni nini. Wakasema sisi tunataka tutoe jamii ya matajiri duniani. Walizungumza, wakakubaliana, wakapanga mikakati na malengo yao. Na mimi leo tuko hapa tuzungumze kwamba sisi tuko hapa, malengo yetu ni kuwa matajiri. Hakuna jamii inakuwa tajiri bila kuzungumza, bila kuzungumzia huo utajiri. Hakuna jamii kama hiyo duniani. Jamii yoyote ambao leo ni matajiri, huo utajiri waliuzungumza, wakakubaliana kwa baada ya miaka 3 tangu leo ukaendelea kuishi maisha yale yale, nikute nikuhoji, kwa nini? Kwa nini? Ni kama mkuu wa boma, umewatuma vijana wako waende Dar es Salaam kufanya biashara na mtaji umewapa. Mwalimu alisema, aliondoka akawapa watu talanta moja, talanta moja, mwingine mbili, mwingine tano. Siku anarudi, leteni talanta zangu na faida. Mwingine akasema, mwalimu anamwambia Yesu, unipa talanta 2 nimerudisha 4. Na wewe unipa talanta 3 nimerudisha 6. Mmoja akaja, mwalimu, unipa moja nimerudisha moja ile ile. Kwa nini? Sasa niliichukua ile talanta nikaenda kuifukia. Niliogopa isije ikapotea. Maana fahamu wewe unapanda unavuna ambao hujapanda. Yesu huyo mtu alimchekea. Akaambia ni mpumbavu, mwanaharamu wewe. Toka hapa. Sikasome Mathayo. Akamwambia toka hapa. Sasa haiwezekani inafika mwaka 2025 nachagua rais mwingine wa awamu ya 6, wewe bado maskini tu. Nitakuita kwamba njoo hapa. Umesali miaka mingapi hapa? 8. Una uwanja? Una mradi wa ng'ombe? Watoto wako darasa la ngapi? Wote la 7. Una mradi hata wa kuku au wa kitimoto? Nikamwambia toka.
Kabla sijakufukuza, nachukua na Biblia yangu na kutwanga kichwani, toka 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 toka. Mchungaji, wakati wa Mungu hujafika, kausubiriage huko kwa mamako. Toka hapa. Ndio. Kama mchungaji umesema watu sisi tunakwenda kuwa matajiri, na kila nyenzo tunazo kuwa matajiri. Nyenzo zipo. Basi bado mtu mwaka wa 7 anazungumzia ni maskini. Toka. Sasa lini ni lini? Mungu akipenda. Haleluya. Sema na mimi mzee upako sintoka miongoni mwa hao. Sasa wewe kwa nini? Sasa kama unakerwa na injili ya utajiri, nitakuwa na waajabu. Sisi wote hapa ni maombi yangu, ni dua yangu, ni sala yangu. Tuwe na lengo moja la kuwa matajiri katika nchi hii. Tunajua utajiri hautashuka kama mana toka mbinguni. Hautashuka kama mana. Lakini nia kuwa matajiri. Haleluya. Nia kuwa matajiri iwepo. Na mimi nina upako wa utajiri. Haleluya. Wanaosema mtakuwaje matajiri wakitaka maelezo wanione Jumanne. Nitatoa ufafanuzi, hata sio hapa kanisani, wanione, wanitafute tu. Nitatoa ufafanuzi wa kina kwamba nyenzo za kuwa matajiri tunazo, tena utajiri wa halali, sio utajiri wa kukwepa kodi ya TRA. Wa halali. Wa halali. Sio kuiba mali ya umma. Wa halali. Utajiri ambao utatokana na pamba ya Mwanza, korosho ya Mtwara, mpunga wa Kilosa, madini ya Tanzanite ya Arusha, lubi ya Mahenge kule Morogoro, kahawa ya Moshi, chai ya Mbeya, mahindi ya Sumbawanga. Utajiri ambao utatokana na utalii wa Serengeti na mlima Kilimanjaro na Ngorongoro, mbuga za wanyama. Utajiri ambao utatokana na bahari ya Hindi inayopakana nchi yetu. Utajiri ambao utatokana na ziwa Tanganyika na ziwa Victoria. Utajiri wa halali. Na kila mmoja kwa aina yake atawekeza mrija huko, hata kama haendi kuvua ziwa Tanganyika, lakini Mungu atamuunganisha na mapato ya Tanganyika ya halali yapitie katika mikono yake. Hata kama hana kiwanda cha nyama, Mungu atamuunganisha kuwa na hisa katika viwanda vya nyama vya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hao watu watakuwa ni miongoni mwetu, watakuja mwaka wa ajali, lakini ajali haitatuhusu sisi. Kama utafua makampuni ya uzalishaji wa usafirishaji, kama makampuni ya Mwagito hapa, malori yetu yanayokwenda Burundi, yanayokwenda Rwanda, yanayokwenda Zambia, yanayokwenda Kitwe Ndola Zambia, ya 10 yameanguka, lakini ile ambayo limeandikwa tutashinda lilipepesuka, likapesuka, likapesuka, hilo. Tunakwenda kuwa matajiri, usiogope. Wenda akili yako imefungwa eneo fulani kwamba itakuwaje kwangu. Malaika anamwambia Gideon, nenda kwa uwezo huo huo. Malaika Gabriel anamwambia Mariamu, itakuwaje mimi mwanamke ambaye sina sijui mume nitapata watoto? Anasema uwezo aliye juu. Malaika wa Mungu anayemtumikia watakushika mkono. Tumeshaongelea habari ya afya, tunaamini katika afya bora.
Kutwa kuchwa malaika zangu hawatalala wakilinda afya yako. Wakati wowote ukipata ugonjwa, elekeza moyo wako Seru Mamre, mwambie Mungu wa Antony Lusekelo, nisaidie afya iwe njema. Yesu ameniona, Yesu amesikia maombi, amesikia. Yesu amesikia maombi, amesikia. Yesu amesikia, oh, maombi amesikia. Yesu amesikia maombi, amesikia. Yesu amesikia. Yesu amesikia. Oh Yesu, oh Yesu, waaminifu, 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 amesikia maombi, amesikia. Ameni, haleluya,
Kwa mahubiri na maombezi yake yanayosambaratisha utawala wa giza na mateso kwa wenye kuamini.
Njooni kwangu nyote msumbukao na mizigo mkuelemewa, mimi Yesu nitawapumzisha. Haleluya.
Usikose kushiriki katika kusanyiko kubwa la maombezi na upako kesho Jumapili kuanzia saa 4 asubuhi. Watu wote wenye shida mbalimbali wataponywa na kufunguliwa. Hii ni katika ukumbi wa GRC Ubungo Kibangu, Riverside kwa Mzee wa Upako. Njoo wewe, njoo na rafiki yako. Watu wa makabila yote na dini zote, karibuni.
haleluya. Nyinyi ni chachu ya ulimwengu. Tutakuwa chachu ya koo nyingi, familia nyingi, makabila mengi kuwa matajiri. Tutakuwa chachu la Watanzania wengi kushiriki utajiri wa nchi yao. Unafahamu mambo haya niliyoyataja hapa yakianza kuchanganya, kila sekta itanufaika. Unafanya kazi sekta yoyote ile, kila sekta itanufaika. Haleluya! Tunakwenda kuwa matajiri, na ningetaka wewe uwe sehemu ya hao watakao kuwa mashuhuda ya kauli hizi za kimapinduzi. Kwa maana kuiambia mifupa ipate nyama si jambo dogo. Nahitaji fikra za kimapinduzi, nahitaji imani ya imani, maombi ya maombi na imani ya ziada. Inahitaji Mungu akupe neema ya kujenga hoja ya kibibilia, za kibibilia, za kuhakikishia wasioamini kwamba uwezekano wa maombi haya na waumini wote wa maombezi kwa mzee wa upako kwa 120% wao kuwa matajiri, kuwa matajiri. Haleluya! Hata kama una vumbi, Mungu akusamehe. Kwa heshima maneno yake Mungu akusamehe. Hata kama una mikosi, kwa heshima neno lake Mungu akusamehe. Akupe kuta kuzama pooza.
Vikosi vyote vya Mungu Baba, vikosi vyote vya Mungu Baba havitatuacha peke yetu. Vikosi vya mapigano vya upiganaji havitatuacha peke yetu, dhidi ya majini, dhidi ya chuma ulete, dhidi ya wanyalukupi, dhidi ya roho za umaskini, dhidi ya roho za uvivu. Majeshi yote ya Mungu Baba yatakuwa kazini kwa masaa 24 kwa hesabu za binadamu. Imani yako na yangu juu ya haya, kamwe Mungu hataionea haya kuitetea. Kauli yangu hii na imani yangu na yako, Mungu hataionea haya kuisimamia. Maana tumejipa moyo kwa matajiri katika yeye tutiaye nguvu. Haleluya! Biblia yangu inasema njozi hiyo ya kuambia hao mafukara wenzako mtakuwa matajiri iweke wazi, kila mtu aisome. Hiyo njozi ya kuambia hao mafukara wenzako watakuwa matajiri iweke wazi. Biblia inasema kitabu cha Habakuki, kila mtu asome, ili wakati ambapo tutakwenda kuwa matajiri kibao kimewageukia waseme lakini walikuwa wanasema utani, tazama sasa. Wakitaka lifti waambie gari imejaa. Na mimi nije kwa mzee wa upako sasa hakuna siti. Chakula cha watoto alisema Yesu hatuwezi kuwapa mbwa. Yule mama akasema sawa mwalimu, lakini hata hao mbwa wanakulaga makombo, mle makombo sawa, lakini cha watoto hamtagusa. Kwa kazi yako hiyo hiyo unakwenda kuwa tajiri. Kwa mipango yako hiyo hiyo unakwenda kuwa tajiri. Kwa ile nguvu iliyomtoa Yesu katikati ya wafu unakwenda kuwa tajiri. Kwa safari za Ibrahim toka Shekemu hata Mamre unakwenda kuwa tajiri. Kwa maisha yenye kibali mbele ya Mungu na damu ya Moses unakwenda kuwa tajiri. Kwa ule wimbo ambao aliimba Paulo na Sila gerezani, gereza likafunguka, unakwenda kuwa tajiri. Unakwenda kuwa tajiri. Unakwenda kuwa tajiri. Kwa wimbo ambao Mungu aliimba Paulo, gereza likafunguka, unakwenda kuwa tajiri. Unakwenda kuwa tajiri. Inawezekana historia yako inakuhujumu kwa mimi ninayosema. Tafadhali nisaidie. Usiangalie historia yako inayokuhujumu ukashindwa kuamini ninayosema. Nisaidie. Fahari yangu mimi ni kuona kauli hii imekuwa hai katika maisha yako. Fahari yangu mimi ni kuona kauli hii imekuwa ahadi yenye heshima mbele ya Mungu zaidi ya majina yake mwenyewe. Waliofika leo na wasiofika, madam mioyo yao iko hapa huko kwa waliko, wapokee nguvu za kuwa matajiri kwa kiwango kingine mwaka 2020. Kama sawa, sema sawa sawa. Watashindana lakini watashinda.
Injili yake imenyoka kuliko chuma cha pua, haijapinda pinda, ili kuwasaidia waliopondeka moyo.
Kwa mahubiri na maombezi yake yanayosambaratisha utawala wa giza na mateso kwa wenye kuamini.
Njooni kwangu nyote msumbukao na mizigo mkuelemewa, mimi Yesu nitawapumzisha. Haleluya.
Usikose kushiriki katika kusanyiko kubwa la maombezi na upako kesho Jumapili kuanzia saa 4 asubuhi. Watu wote wenye shida mbalimbali wataponywa na kufunguliwa. Hii ni katika ukumbi wa GRC Ubungo Kibangu, Riverside kwa Mzee wa Upako. Njoo wewe, njoo na rafiki yako. Watu wa makabila yote na dini zote, karibuni.
Ile njia ambayo wengine wanaita upuuzi ndio sababu ya sisi kufanikiwa. Maneno haya kwa wanaopotea, watasema malofa wanatiana moyo tu, hakuna chochote. Nini? Mungu ameandaa mazingira tayari kabisa kabisa. Tuna kila sababu ya kuwa matajiri. Tuna kila sababu ya kuwa matajiri. Moja, tunaishi katika nchi yenye ardhi nzuri. Tatu, nchi yenye kila chanzo cha mapato. Nne, tuna mchungaji mwenye upako wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu aliye hai. Katika jina la Yesu aliye hai. Na ni ukweli ulioje. Kama umechoka kunyanyaswa, kuwa tajiri tu. Kama umechoka na uliokataliwa, kuwa tajiri tu. Tajiri huwa hakataliwi. Tajiri huwa hakataliwi. Mwezi mmoja umepita, nilikuwa na mahali hivi, nilikuwa mtu anauza machungwa. Ndio utajua nguvu ya hela ilivyo. Nikachukua chungwa moja nikala. Akawa mdogo, sina hela kulipa. Kwani alinidai? Akacheka, wewe mzee bwana wewe. Nikapanda gari yangu huyo. Nini? Utajiri. Aliona huyu mzee ni mzaa tu. Amepaki V8 hapa milioni 300. Alafu anasema hana hela ya kulipa chungwa la shilingi 500. Basi mimi nikacheka naye akacheka na sikulipa. Lakini pale ningefika pale navuja jasho. Chungwa shilingi ngapi? Angekomaa, angenikomalia, utalipa hela yangu. Leta hela yangu. Lakini ile hali ilipoona sema mzee mzaa tu. Nikachukua chungwa nikala. Nikasema mimi naenda basi sina hela. Akacheka, mimi nikacheka basi nikaondoka. Huo ni mfano tu katika mengi yote tu. Muonekano wa mtu mwenye hela nao ni utisho. Na sio tu utisho wa hela, pia maombi ya asubuhi, Mungu nitangulie. Ninapoenda mahala kununua kifaa muhimu, nisaidie nikutane na mtu sahihi, sio na dalali. Mimi nafika saa 1 asubuhi, dalali anachelewesha na daladala huko, anafika saa 5, mimi nimeshanunua tayari. Mungu ana mambo mengi. Yo, Mungu ana mambo mengi. Wewe ukiwa na mkosi kila ukienda ukutana na dalali. Hii inauzwa, kumbe dalali ameweka cha juu. Unakemea miroho ya udalali. Namaliza kabisa kabisa kusema hivi. Watu wote wenye mashaka na kauli hii, inayo majibu ya kina. Majibu ya sisi kuwa matajiri sitayatoa kanisani tu. Hata mkinialika katika chuo kikuu cha uchumi, sijui mnaita nini, cha Marekani, nitatoa speech ambayo kila Mwamerika mweusi na mweupe watapiga makofi kwamba Tanzania ina kila sababu ya kuwa tajiri na matajiri. Maneno ambayo nitazungumza na wachumi wa Afrika, kwa nini nilisema Watanzania wanaweza kuwa matajiri na wanakwenda kuwa matajiri. Nasema wasomi wote waliosomea uchumi watapiga makofi na watakushangaa kwani bado maskini. Rais mmoja wa Marekani alitukana Afrika sana, akasema mmoja wa Afrika Tulifanya makosa kuwapa uhuru. Itakiwa bado tuendelee kuwatawala. Akaulizwa kwa nini? Kwa sababu wana kila sababu, wana kila nyenzo ya kuwa matajiri zaidi ya Marekani, lakini bado ni ombaomba mpaka leo. Sasa nasema hivi, kwa malaika ninaotembea nao, sisi tumekusudia kwa msaada wa Mungu Baba kuwa matajiri, sio Tanzania. Na mimi nasema utajiri usimwachie Mordekai, kwamba hawa pengine watoto wa Mordekai, mimi mwenyewe wenyewe watalisi tuko kwamba ulikuwa utajiri wa babu yenu, lakini mimi mwenyewe nitaanza kuonja utamu wa maneno haya. Hasa kama Mungu amekusudia kunifanya kuwa tajiri, kwanza kubariki wewe, kwanza kubariki wewe, akutokee wewe kwanza. Na wewe Mungu akutokea, usiote mabawa kwamba mimi juhudi zangu na juhudi gani? Sema ni maombi ya mchungaji. My name supercharge. My name transformer. Cha msingi aliyebarikiwa mbariki, utabarikiwa. Nachosema kwa uwezo, kwa kiwango hicho hicho ulicho nacho, kwa kazi hiyo hiyo ulionayo, na kwenda kumuona Mungu mimi binafsi. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu atatulinda. Hatua zetu za kuelekea utajiri Mungu atazilinda. Haya nasema kwa ufupi sana, lakini moyo wangu umesheheni mengi ya maarifa na ujuzi, kwamba itakuwaje sisi tuwe matajiri. Na hoja nyingi kabisa za kuziongea na kila mtu anayejihisi na akili timamu. Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii na kuyatunza na kuyafanya yote unaagizwa leo. Sikiliza kwa bidii. Sauti ya Mungu ni Biblia. Sauti ya Mungu imo katika vinywa vya watumishi wake. Sikiliza kwa bidii. Kama hawakuhimizi kutenda dhambi, sauti zao zisikilize kwa bidii. Na hayo unayoyasikia uende uyatunze, maana miongoni mwa mambo utayasikia ni pamoja na kufanya kazi kwa bidii, na ule ubunifu ambao Mungu ameweka ndani yako uanze kuufanyia kazi. Usiache hata moja ya haya ninayokufundisha ukasema hili halinihusu. Yote ninayokufundisha, kama sikufundishi kuabudu sanamu, yaishi, yawe mfumo wa maisha yako. Kwa hakika tunakoenda mimi na wewe tutafika. Katikati ya njia ya huko tuendako, ninajua vita vitatokea, lakini vita vikija, hapo ndipo tatumaini, hapo ndipo maadui watajua uwezo wa silaha tulizo nazo. Kwa kuwa mpango wa Mungu ni kutukuza juu ya mataifa yote. Mpango wa Mungu ni kututukuza juu ya mataifa yote.
Na ndio maana sehemu ya ukanda wa bahari ya Hindi umepita karibu na nyumbani kwako. Hata kama unakaa Tabora, utawaambia watu wa kule mbali, Rwanda, nchi yangu inakaa pwani ya bahari ya Hindi. Hata kama unakaa Bukoba, utawaambia Waganda, bahari kwetu Bukoba kunakaa karibu na pwani ya bahari ya Hindi. Mnasemana hawa wanakaa karibu na pwani hapa Dar es Salaam huku pwani, lakini sote kwa ujumla wetu kama nchi tunakaa kando kando ya bahari ya Hindi inayotuunganisha na mataifa mengi duniani. Haleluya! Hiyo ni zaidi. Mungu ametaka kutuinua juu ya mataifa yote. Ndio maana mataifa zaidi ya 5 katika Afrika, katika mambo ya bandari, wanatutegemea sisi. Wanatutegemea sisi. Haiwezekani uchumi wa bandari hii ukauona moja kwa moja, lakini mifumo yake utaiona. Ungekuwa unafanya biashara ya kutoa mali China, wewe ni Mnyarwanda, ingekugharimu. Lakini unatoka China, gharama ya hiyo inapungua. Ndio. Ndio. Tunakwenda kwa juu ya mataifa yote ya dunia. Afrika yote. Afrika yote. Ikiwemo mataifa makubwa yenye heshima kama Misri, taifa lenye miaka zaidi ya 8,000 tangu limekuwepo, miaka 8,000. Mataifa makubwa kama Algeria, Tunisia, Nigeria na mengine mengi tu. Botswana au Botswana sijui, taifa tajiri, pula ya Botswana na dola vinakimbizana hivi. Lakini na Tanzania nani mbabe? Sisi tumesimama juu ya kilele cha Afrika. Juu ya kilele cha Afrika. Misri tunaiangalia kule chini. Nigeria, taifa kubwa la kiuchumi Afrika, tunaliangalia kule chini. Egypt ndio Misri tunaiangalia kule chini. Botswana iko kule chini. Kenya iko kule chini. Uganda iko kule chini. Rwanda kule chini. Sisi tuko juu ya kilele cha Afrika. Tuko juu ya kilele cha Afrika. Sema amen. Baraka zote hizi zitakupata, zitakung'ang'ania, zitakung'ang'ania, zitakung'ang'ania. Hata kama ukisitapika kwa ajili ya mashaka yako, Mungu atakumeza zingine. Maana wa kwanza ni wa kwanza tu. Aliyependwa na Mungu amependwa tu. Aliyekubaliwa Mungu amekubaliwa tu, maana Mungu hana majuto. Utaonja uzuri wa neno hili na maana halisi ya neno hili, niko ambaye niko. Na utamwambia Mungu, neno hili nilikuwa nalisikia tu wahubiri wakilisema, lakini maana halisi nilikuwa sijaiona. Sasa ndio naona maana halisi ya neno niko ambaye niko. Tangu nakuwa nasikia wahubiri wanasema niko ambaye niko, sasa ndio naona maana ya neno niko ambaye niko. Kwa maana mtabarikiwa Sana. Na huwezi kuvuna baraka hizo kwa na mashamba hali mgonjwa. Bwana anasema nitageuka kwa Mungu nikuponyaye. Nitahama kwa Mungu anayekubali kwa utajiri wa mashamba na mifugo na viwanda. Nitageuka kwa Mungu anayekuponya na magonjwa yako yote. Asante kunisikiliza. Mungu awabariki sana. Shalom shalom katika jina la Yesu. Amen. Utajiri mali yetu, utajiri mali yetu, utajiri mali yetu, utajiri, tajiri, utajiri mali yetu, utajiri mali yetu, utajiri mali yetu, utajiri, ye utajiri, utajiri mali yetu, utajiri mali yetu, utajiri mali yetu, utajiri.
Mzee wa upako, Katapila ama Transformer, ama unaweza kumwita chuma cha reli. Ameteuliwa na Bwana ili kukusababishia mafanikio yako hapa duniani na mbinguni. Ameigeuza saa hii ikujie hapo nyumbani kwako kupitia runinga yako ili uweze kupata habari za mbinguni na kuachiliwa upako utakaofungua maisha yako. Karibu kusikiliza neno na mchungaji Antony Lusekelo. Ili uweze kufika kanisani kwa mzee wa upako Antony Lusekelo, fika Ubungo, eneo ambapo ujenzi wa barabara ya juu unaendelea, na hapo hapo yapo makutano ya barabara inayotoka Mwenge kuelekea Buguruni. Na ili kufika kanisani, fuata barabara iendayo Buguruni, na upande wa kushoto utaona mitambo ya gesi ya kuzalisha umeme ya kampuni ya Songas. Mita chache baadaye utafika kituo cha mabasi cha Riverside kwa mzee wa upako. Hapo Riverside utaona njia panda inayoelekea kanisani kwa mzee wa upako, na hapo njia panda utaona bango kubwa la mchungaji Antony Lusekelo likikuelekeza mahali kanisa lilipo, na upande huo huo bango lilipo utawaona madereva wa taksi na waendesha pikipiki na watu kadha kwa maelfu wakielekea kanisani kwa mzee wa upako Antony Lusekelo ama Transformer. Huduma hii inapatikana Ijumaa saa 9 alasiri hadi saa 11 jioni na siku ya Jumapili saa 1 kamili asubuhi hadi saa 4 asubuhi,
Ambayo yatakusafirisha bure kutoka Riverside hadi kanisani kwa mzee wa upako Antony Lusekelo.
Nyote mnakaribishwa kushuhudia maajabu ya Bwana ya mzee Antony Lusekelo, mzee wa upako. Huduma zake hazizingatii maudhui ya dini fulani, kwani ni taaluma ya kutosha kwa watu wote wa makabila yote na dini zote.